Angalia Al Kheri Online TV.
JUAKITA,
Ushirikiano,
JUAKITA, ushirikiano, JUAKITA na Sophia Mjema,
ushirikiano. Ya Njema na JUAKITA,
JUAKITA na Sophia Mjema,
Sophia Mjema na JUAKITA,
JUAKITA na Mama Samia,
Mama Samia na JUAKITA,
JUAKITA na Mama Samia.
Mama Samia na JUAKITA.
Takbir,
Allahu Akbar,
takbir.
Allahu Akbar.
Kwa kweli nimehumiwa, mimi nitasema machache sana, muda wetu hauturuhusu. Natambua uwepo wa baba yangu kipenzi, Naibu Chief Kadhi Taifa Sheikh Ali Ngeruko. Natambua uwepo wa mama yangu kipenzi, mama yangu Shamim Khan, mama yetu wa JUAKITA Taifa ndani ya mikoa 29 katika nchi yetu ya Tanzania. Natambua uwepo wa kaka yangu Muharram Pembe, yeye ni Juvikiba Taifa Tanzania nzima mikoa 26. Pia natambua uwepo wa mwenyekiti UWT mkoa wa Dar es Salaam, ndugu wangu Mwajabu Mbwambo, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Natambua uwepo wa dada yangu Khadija Alwi, hujawahi kuniacha. Natambua uwepo wa kiongozi wa kitaifa mama yangu Fatma, yeye pia ni mshauri wetu mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akuhifadhi mama. Natambua uwepo wa diwani mstaafu dada Johari tunaye hapa, mama yangu Amina Mtemvu tunaye hapa, Fatma Mdidi mdogo wangu kipenzi hujaniacha, mwenyekiti wa ASF uko hapa mama yangu, natambua uwepo wako, na wachangiaji mada jeshi la polisi tunalo, afisa uchaguzi wilaya tunaye hapa, kaka yangu Basanga yuko hapa, dada yangu Salma Africa yuko hapa, na mgeni wetu rasmi mshauri ofisi ya Rais wanawake na makundi maalum, dada yetu Sophia Mjema. Wanajua kita mkoa, wanajua kita wilaya, wanajua kita kata, wanajua kita ngazi ya msikiti, wako hapa. Takbir! Wameifanya kazi kubwa mpaka shughuli hii kusimama hapa, bila kusahau taasisi zote tulizozialika. Nashukuru na zimeweza kutoa salamu zote taasisi, alhamdulillah. Naomba niseme neno dogo sana sana kwa kuchunga muda. Tumeandaa kongamano, niliwashauri viongozi wenzangu wa mkoa, wilaya, tuliitana na wao wakashuka chini, tukasema Mheshimiwa Mufti ametoa amri Tanzania nzima tuitangaze amani. Sasa sisi ndio mkoa mama, inabidi tuwe ndio mfano, tuanze kufanya jambo hili, na hili jambo ni wajibu wetu, tukawe mabalozi wakubwa. Tanzania ni kisiwa cha amani. Tanzania ni kisiwa cha amani. Nikasema tufanye neno linalosema uchaguzi nani, amani, uchaguzi na malezi, na tukasema kauli mbiu yetu, amani yetu, taifa letu, taifa letu, amani yetu, taifa letu. Hii ndo kauli mbiu yetu ya leo katika kongamano letu la uchaguzi wa amani, uchaguzi na malezi. Mwanamke ndiyo jemadari mkubwa katika ulimwengu huu. Hata tukipata historia katika enzi za mama yetu Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameweza kuwa mshauri mzuri sana kwa baba yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hajafeli. Mama Khadija hajafanya nini? Hajafeli. Alimliwaza Bwana Mtume kwa kutoa vya kwake, alimliwaza Bwana Mtume kwa kuipambania dini yetu, amemliwaza Bwana Mtume kwa kuipambania amani yetu. Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam iliyokuwa chini ya BAKWATA, tukasema hiki kipindi ambacho cha uchaguzi tunatakiwa tuitengeneze amani kwenye majumba yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kila kona. Amani ikiharibika, hatuwezi kufanya kitu chochote. Uchumi wetu utalala, biashara zetu zitakufa, mahospitalini hatutaweza kwenda kuhudhuria. Kila sekta ambayo tunayotaka kufanya kazi tukaweza kuweka mkono kinywani, hatuwezi kufanya nini? Kufika. Hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wenye kupata riski kwa siku moja, na siku hiyo hiyo tunaenda kufanya nini? Kula, si ndio jamani? Sisi amani ikivunjika inakuwa nini? Tabu kubwa kwetu. Historia ya Tanzania, amani ndiyo taifa letu ambalo linaleta historia katika ulimwengu. Sisi mpaka tukaitwa kisiwa cha amani, hatuna matatizo. Sasa uchaguzi unakuja. Kama uchaguzi unakuja, sisi kina mama ni walezi. Watoto wetu mara nyingi wanatumika katika maswala ya kuchochea mambo yasiyostahiki. Tunatakiwa wakina mama tukawe mabalozi, tusikubali watoto wetu kuwatoa muhanga. Tunawatoa muhanga watoto wetu, wanapata athari na sisi tunapata athari. Wanaowachochea kufanya mambo ya kutoka muhanga, wao wanastarehe na watoto wao wako sehemu nzuri na sehemu salama. Kina mama wa JUAKITA na taasisi mbalimbali, ndio maana tukaandaa kongamano la amani. Tuwe makini na waume zetu. Sisi wakina mama tukisema chochote kwa waume zetu, kwa watoto wetu, sisi ni kisiwa cha amani. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo tukaitengeneze amani kila sekta, kwenye kazi zetu, majumbani mwetu, mashuleni mwetu, kila kona amani itawale, na amani ndiyo ifanye kazi ambayo hasa sisi viongozi wa dini hatutakiwi kuchochea na kushabikia kitu chochote. Tunachotakiwa kuitengeneza amani ya nchi yetu na malezi yaliokuwa mazuri. Tukiangalia nchi yetu ilivyokuwa na amani, Rais wetu wa nchi ameiendesha nchi yetu vizuri sana. Nafikiri mmeona amani imetawala. Tumeona mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameweza. Sisi tulikuwa tunakufa sana tunapokwenda leba, tunapokwenda kuzaa tunapata umauti sana, ndivyo sivyo jamani? Lakini leo ameweza mpaka kwenye kata hospitali zimejaa, vifaa vya CT scan na vifaa vingine vile vilikuwa vinapatikana hospitali ya Muhimbili tu, ndivyo sivyo jamani? Lakini leo wilaya zote mahospitali yapo mpaka kata. Sababu ya nini? Amani na uongozi bora. Leo tukiangalia miundombinu, barabara zetu ziko nzuri kwa kweli. Miundombinu ikiwa mizuri, uchumi unakuwa mzuri. Yote ni nini? Amani na uongozi mzuri wa rais wetu, ndivyo sivyo jamani? Tukiangalia watu wenye hali ngumu sana, tulikuwa tunashindwa kusomesha watoto wetu. Uongo nachozungumza kina mama? Leo kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo mambo ni mazuri, ndivyo sivyo jamani?
Yote ni nini? Amani. Na mama mlezi wa nchi anaiendesha nchi yetu vizuri. Leo kamtua mwanamama ndoo kichwani. Ni nini hiyo? Amani. Leo uchumi wetu unapanda kidogo kidogo. Nimemsikia Mheshimiwa Rais akiwa bungeni anazungumzia swala hilo. Tukiharibu amani, uchumi utapanda? Maendeleo yatakuwepo? Kazi zitafanyika? Hakuna, eh? Kwa hiyo tukawe mabalozi wa amani katika kila sekta. Tumeona kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Ni mambo mengi, nikianza kuyaeleza tutachukua muda mrefu. Kwa ufupi, tumeliona ana huruma, mpole, anafanya kazi usiku na mchana. Sijui mmeona vizuri eh? Kwa hiyo kina mama wa JUAKITA mnasemaje? Kina mama wa JUAKITA na mama Samia, wanawake na Samia,
Mitano tena.
wakina mama walemavu, wakina mama wajai, mtaweza kweli kama amani ikiporomoka kwenda kusaidia wagonjwa mahospitalini? Kwa haya machache, hili ndio neno langu na kusisitiza kina mama JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Leo kiongozi wetu mkuu wa imani ameweza kulifungua rasmi. Mimi na nyinyi, nyinyi na mimi, tutatembea wilaya zote tano kuitangaza amani. Hatujamaliza hapa kongamano hili. Kila wilaya tutakuja kufanya kongamano hili kwa ruksa ya mufti wetu wa Tanzania na baba yetu aliokuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.